Wageni ndio watakuwa wanaamuka peke yake, haitakuwa mzuri wapendwa. Pia sisi tunafaa tuwe na ushuhuda ya kwamba Mungu ametutendea haya, ya kwamba tuko na jambo fulani tunafaa tuombewe, kama kanisa lituombee, na hapo tutaona tukienda katika hatua zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuchukua huu muda kuweza kukaribisha kwanza mwenyeji aweze kushuhudia kabla hatujaenda kwa wageni. Na huyo mtu mwenye anashuhudia ni ule mwenye amebeba kwanza mic aanze kushuhudia, ndiye atapelekea wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza
Wenye wako hosi wameshindwa hata kuamka, wameshindwa hata kuongea. Leo tunambarikiwa.
Amen, amen. Tumpigie makofi.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi shukrani zangu kwa Mungu ni mingi, ushuhuda ni mingi, lakini vile anaendelea kutenda, mimi mwenyewe ndio nafurahia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nataka wakati mwingine nyinyi mkikuja hapa mahali pia mnashuhudia yale mambo Mungu anayatenda. Hayakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yalikuwa magumu, nayo magumu pia yakawa ndio rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wachache wanaweza elewa, wengine watakosa kuelewa, lakini ni ushuhuda wa Mungu, yale Mungu ametenda ndani yangu, vile nimefocus kwake na kufuata vile yeye anataka, ndiye anazidi kunipatilisha na kunipa nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi sina mengine, bado naendelea kushuhudia na kutembea ndani ya Yesu na mbarikiwa.
Amen. Tumpigie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami pia nashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha nione hii siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama si upendo wake singekuwa leo, lakini kwa upendo wake amenifanya nikuwe mmoja wa kumsifu leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu juu amelinda hadi nyumba yangu, watu wote wako wazima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio shukrani ninaweza mrudishia Mungu. Amen.
Pigia Yesu makofi. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwanza kabisa namrudishia Mwenyezi Mungu shukurani aliyeniumba akaniweka duniani humu ili nikaweze kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado ananipenda, ananilinda, ananipigania kwa kila jambo. Kwa mazito yote anaiyeyusha yanakuwa mepesi. Na sina budi la kusema ni asante na kumrudishia shukrani kwa yale yote anayoyatenda katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Hakika ni nani aliyejua ya kwamba tarehe ya leo ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 6 atakuwa ameketi mahali hapa?
Hakuna.
Hakuna. Na hakuna chochote ambacho tumeweza kumhonga huyu Mungu ndio tuweze kufika siku ya leo tukusanyike mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anapotupa upendo, alitupenda akamtoa mwanae wa pekee akafa kwa ajili yetu ili tukaweze kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunapokombolewa na damu ya Yesu Kristo, ametutoa katika dhambi. Tutoke katika dhambi na mwili mzima, kutoka kwa kichwa hadi kwa viganja zetu za miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikombolewe, tuseme kwa mfano umekombolewa macho ama umekombolewa mdomo, unamwabudu Mungu, lakini mikono inafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kwa mfano umekombolewa mdomo, unatamka mema, mikono zinatenda mazuri, lakini masikio nayo inapenda kusikiza udaku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapokombolewa, tukombolewe mwili mzima. Ni hayo tu, na Mungu akaweze kuwabariki. Kwa majina naitwa Mildred, nimeokoka. Yesu ni mkombozi wa maisha yangu.
Tumpigie makofi.
Dennis Mdeno. I really thank God for his faithfulness. To the fathers, happy Father's Day. It is a Father's Day.
Amen. Amen.
leo ni siku yetu, watupikie
Happy Father's Day.
Amen.
kitu.
Piga makofi.
Yeah, so I'm Dennis. I'm born again. I'm single.
But I trust God for right marriage.
Good.
So that is a prayer item for you.
Amen. Amen.
Nitaombea hiyo maneno.
Praise Jesus.
Amen.
And I expect your support in prayer and in everything. Praise the Lord.
Amen.
What else? I play keyboard, drum set, and bass guitar by the grace of God, and I also sing, and we serve God together here.
Amen.
So the Lord bless you.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Ni yako tu hapo. Ilikuwa hapo, ilikuwa hapo. Ilikuwa hapa. Hiyo ilikuwa yako. So, patia chairman mic atusalimie.
Naitwa chairman mwenyewe. Sema kitu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mko wazima nyinyi wote.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Evans Baba Braven. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa hizo siku zote, na yangu itakuwa machache. Kwanza nitaomba kama kanisa, nitaweka Mama Bravin kwa maombi. Sasa hii kama siku tatu asikii mzuri, lakini najua Mungu atatutendea mema.
Amen.
Na I think ile ingine tutaongea baadaye, mambo ya kimwili.
Amen.
Asanteni.
Amen.
Mi kwa majina naitwa Maureen, nimeletwa hapa na Mela.
Pigia.
Sifiwe tena.
Amen.
Pia namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa kunifikisha mahali hapa siku ya leo. Kufika kwangu siku ya leo ni dada Mela,
Pigia, mpigie makofi.
na nitazidi kushiriki na nyinyi.
Pigia Yesu makofi sasa. Pigia Yesu makofi.
Na pia ningehitaji maombi yenu juu mtoto wangu asikii vizuri, pia nyumba yangu iweze kusimama, tukawe na amani.
Bwana asifiwe.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
anaweza. Shangilia, Yesu anaponya,
Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya.
Shangilia, Yesu anaweza, Yesu.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Asanteni sana.
Tusimame tu hivyo. Kwanza tuna kitu yenye tumefanya ili tuende katika kipindi kingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi si mgeni hapa. Amen.
Amen.
Na leo sikuwa nimepanga kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nilikuwa nimeamua tu nilale ni watch movie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa hiyo time, amen,
Amen.
nikasema acha niende nikaoge. Lakini kwa hiyo kuoga nikajikuta niko na kitabu moja. Na hii kitabu haijanielekeza kwenye naendanga kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema tu kwa gari Kayole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama itakuwa na wakati, tunataka tujifunze kitu kwa hiyo kitabu. Na yale maneno yenye nimekuta hapa mhubiri ni the same tu, ni kitu same. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijaenda nje ama wapi, iko tu kwa line. Amen.
Amen.
Mimi nilitoka hapa nikiwa sawa, hata kwenye niko na hudumu pia huduma inaendelea sawa.
Amen.
Na yote ni shukurani ni kwa Mungu, na mbarikiwe.
Tumpigie makofi.